Kwenye siku ya Valentines mastaa wengi huwa wanapenda kuitumia tofauti. Wapo watakao wawish wapenzi wao na wengine watawawish ama kuandika lolote lile kuhusiana na watu wengine ambao wanawapenda. Inaweza kuwa ni mama, dada, mjomba, kaka ama mtu yoyote yule. Wengine sometimes mpaka wanyama. Kuna mtu kwenye Valentine's Day anamweka paka wake alafu na kusema kwamba huyu ndio Valentine wangu na nini. Ni jambo la kawaida.
Mimi napenda sana mbwa pia. Nafikiria itafika wakati basi nitafanya mbwa kwa kama ndio Valentine wangu.
Okay.
Itafika wakati, unajua wanyama wana shukrani bwana.
Sawa, au sio? Sasa mastaa wengi baadhi wamekuwa wakiposti vitu mbalimbali. Nilikuwa napita kwenye baadhi ya pages, though wengine wamekausha tu kama hakijatokea kitu.
Kama waoni.
Unaona eh? Kama hakuna chochote kile ambacho kimetokea.
Kama siku haijaisha.
Nilikuwa napita kwenye page ya Queen Darleen ambaye yeye ameweka hapa watu ambao pengine ni special kwake kwenye siku hii. Na yes, ameweka hapa picha ya mama yake pamoja na baba yake wa kambo Uncle Shamte.
Doni yake.
Unafahamu hao ni wanandoa, lakini vile vile ameweka picha hapa ambayo inamuonesha yeye akiwa na mumewe Bwana Isaka, unaona eh?
Yeah. Isaka.
Lakini vile vile akaweka picha ya tatu ambayo inamuonesha akiwa hapa kuipo Diamond pamoja na Tanasha. Nadhani hii ilikuwa ni siku ile ya 707.
707.
Yeah, unaona siku ya birthday ya Tanasha pamoja na Mama Dangote. Ameweka hizi picha alafu akaandika tu Happy Valentines hashtag Makopa Mujarab. Unaona eh?
Kopa mujarab.
Romy Jones akaja akacomment hapa akaandika tu fresh.
Yeah.
Huyo ni Queen Darleen. Lakini Tanasha naye alichokifanya yeye hajaposti kwenye page kawaida, ila tu ameenda kwenye Insta story alafu akaweka picha ya Diamond and then akamwekea makopa kopa kama yote, unaona eh?
Yeah. Mujarab. Kopa kama yote.
Kaweka Insta story by the way.
Yeah, so ni njia tu ya kuposti.
Na Insta story ina maana posti inafutika ndani ya masaa 24.
Yeah, haikai sana kwamba nadhani ameona kwamba kipindi hichi basi haiposti huko na isikai sana. Yeah.
Na Diamond mwenyewe hajaposti chochote kile, naye amekausha tu kama akijatokea kitu ama pengine yuko busy na majukumu, labda atakuja kuposti baadaye.
Yeah.
Unajua inaweza kapita vale kwa sababu ni mwezi wote huu, au sio?
Hilo ndo kutamu.
Sio lazima tarehe 14.
Sema leo ndo kutamu. Unajua leo kuna raha yake. Leo ndo siku yenyewe tarehe 14, kesho 15 shehe. Yeah, leo ndio kuna raha yake. Inapendeza zaidi ikiwa leo.
Lakini mapenzi si kila siku bwana. Kwani kuna ulazima gani wa kuonesha leo wakati kila siku unamuonesha mpenzi wako mapenzi, mahaba na nini?
Ndio maana utakuta kuna mtu avai kanzu mpaka ifike siku ya Idi. Anavaa kanzu yani.
Ala.
Yaani unajua kuna uspecial wa siku husika. Japo mapenzi yapo kila siku, lakini kuna ule uspecial wa siku husika.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo labda sasa hivi bado mapema, hatuwezi kujua.
Yeah.
Labda anaandaa dibaji ndefu ya kuandika, nafikiria, anaandika, anafuta, anaandika, anafuta. Kwa hiyo anatafuta namna ya kuweza kumzungumzia Tanasha. Amwandike kivipi ya?
Anatafuta waraka.
Wewe waraka wa kutosha.
And by the way, Tanasha kama nilivyosema yeye ameweka tu kwenye Insta story, na unafahamu posti ambayo inawekwa kupitia Insta story inafutika ndani ya masaa 24. Kwa hivyo baada ya masaa 24 ya kutoka kuna kumbukumbu ya hiki ambacho amekiposti siku ya leo. Diamond yeye post yake ya mwisho hapa ina masaa 20, yani hajapost chochote tangia siku ya jana tarehe 13.
Mambo mengi kazi, si unajua huyu ni bosi, unajua bado anafikiria masuala ya kampuni nini, kwa hiyo tusimlaumu sana.
Yeah.
Yeah, mapenzi yapo moyoni tu mwisho wa siku.
Okay.
Yeah.
Sawa, nilikuwa napita kwenye peji ya BenPol. BenPol yeye bwana, inaonekana wako na mpenzi wake. Sio inaonekana, wapo na mpenzi wake Anerlisa. Unaona, na jana nilizungumza bata lile BenPol ambalo anakula dhoa kuandika yuko nchi gani. Unaona, akaonesha kwamba yupo kwenye hoteli na nini, na kuna sehemu kwamba yuko na helicopter anahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo ni bata fulani vizito sana. Nikazungumza hapa kwamba siamini kama BenPol anaweza kawa peke yake, lazima atakuwa na mpenzi wake, kwa sababu unafahamu hawa wamekuwa pamoja sana. Ukiona BenPol anasafiri huko, kama ameenda tu kula good time, basi atakuwa na mpenzi wake. Unaona, hawezi tu kwenda hivi hivi, labda kama anaenda kwenye masuala mengine ya muziki. Sasa ameposti video BenPol kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa ameweka video ambayo inamuonesha Anerlisa kanuna, yani sijui amegombana nini, Anerlisa kamind hapa, hataki kabisa kumsikia BenPol.
Eneo lugha nzuri, Anerlisa amefura.
Amefura.
Kafura haswa.
Okay.
Hatari.
Hebu kwanza itazame video hii.
Somebody's mad.
I'm not talking to you, baby.
Oh, oh, baby, Kai.
No, baby, I'm not talking to you.
Ah. Wherever you are.
Somebody's mad.
I'm not talking to you, baby.
Oh, oh, baby, Kai.
No, baby, I'm not talking to you.
Ah. Ah. Oh. Wherever you are.
Okay, sasa hapo unamuona BenPol anajaribu kumbembeleza Anerlisa na nini, mpaka anamuimbia imbia, Anerlisa kanuna anasimama, hataki kumwangalia nini, hataki kuongea na nini. Unaweza ukapata picha kwamba haya ni mapenzi tu, kwa sababu sio kila siku mtakuwa sawa. Unaona, ingawa ndio imekuja bahati mbaya leo kanuniwa kwenye Valentine.
Siku ya wapendanao bibie kanuna.
Yeah.
Siku zote hizo iko na furaha, lakini siku
Lakini inawezekana ananuna siku zingine, labda uwaga aoneshi BenPol, ila BenPol ameamua kuiposti kwa sababu leo unafahamu ni siku special kwa yule unayempenda, na yeye leo ameamua kuidedicate pengine siku hii kwa mpenzi wake Anerlisa, lakini kwa bahati mbaya sijui amegombana nini hapa, unaona bibie kanuna.
ya na mwanzoni hapo wakati Anerlisa amenuna nilikuwa namuona kabisa amekasirika, ila mwishoni baada ya kusimama kwenda kutembea mbele kidogo, Bena kama vile akawa na bembeleza kama vile anamchekesha fulani hivi, nikaona smile ya Anerlisa kwa mbali mwishoni. Kwa hiyo naamini baada ya hii video mambo yalikuwa sawa kabisa, yalikuwa swadakta.
Sawa, BenPol ameweka hiyo video alafu akaandika mtoto kakasirika siku ya Valentine. Da, itakuwaje? Dina ataenda kweli? Unanipa max ngapi kwa huu ubembelezaji wangu? Nitafanikiwa? Of course ameshafanikiwa kwa sababu kama ulivyozungumza mwishoni pale, unaona Anerlisa nini anatabasamu kidogo yale vile viasira hasira vimeanza kupungua. Mtoto wa Kikenya sijui kabila gani huyu.
Huyu kweli tukua Mkamba huyo au
Sifahamu, sina uhakika na hilo.
mimi nimehisi tu ndugu yangu pia. Sijakifanya namjua sana. Nimehisi tu, lakini mwisho wa siku unajua mpenzi wako anapokuwa amenuna, mko wote ndani wawili, unaweza kutumia mbinu nyingi za kumfanya aweze kufanyaje kufurahi, hasa kwenye siku ya leo hii. Yeah.
Sawa, mwingine ambaye ameweza kuposti kwenye akaunti yake kuhusiana na siku ya leo ni AuntyEzekiel. Yeye ameweka picha ambayo inamuonesha, I mean video ambayo inamuonesha Mose Iyobo akiwa na familia yake hapa, namuona Cookie wakiwa kwenye kitanda na nini hapa.
Video nadhani.
Thought tutaweka hii video, lakini amepost hiyo video alafu akaandika happy Valentine to you and our baby, nawapenda sana, Mwenyezi Mungu aendelee kunitunzia nyie viumbe. Unaona akamtag Mose Iyobo alafu akamtag na Cookie. Alafu Mose naye akamjibu hapa, tunakupenda sana mama yetu, Mungu akupe umri mrefu katika maisha yetu. Unajua vile tukianzaga kugombania simu zako tucheze game. Kwa hivyo Mose anagombania simu ya AuntyEzekiel acheze game na nani? Na Cookie.
Yeah, unajua ukiangalia sasa hapo utapata picha, hawa ni wapenzi ambao mwisho wa siku wamekuwa na urafiki sasa.
Yeah.
Unajua hakuna kitu kizuri kama mnakuwa wapenzi alafu ndani ya penzi lenu kunakuwa na urafiki. Ndio naona kwa Beni na Anerlisa, naona kwa Moze na AuntyEzekiel. Kwa hiyo ni watu ambao wana upendo, lakini pia ndani yake kuna urafiki wa kutosha yani.
Yeah. Na unakumbuka kwamba mwezi huu wa kwanza AuntyEzekiel ameonekana na anaandika vitu vingi sana tangia arudiane na Moze, kwa sababu utakumbuka ni mwaka jana tu mwishoni mwishoni ndio ameweza kurudiana. Mwaka 2020 unaona kabisa ni mtu ambaye hataki tena makosa yaliyotokea ajirudie, na akaandikaga ile post ndefu kwamba kuna muda waliamua kuwatumia watu ili kuumizana, vile ni kama viumizio na nini, na sasa hivi amerudi nyumbani. So mapenzi yamerejea tena na ndio hiki ambacho kinaendelea kuonekana hata leo kwenye siku ya Valentine, au vipi? So hongera sana kwake AuntyEzekiel, tunaamini kwamba wale ni familia, na kama alivyosema Kigoma, nilizungumza naye akasema hana mpango wa kuolewa na Mose Iyobo. Kwa hivyo pengine atakuwa ni maisha haya haya ya ushikaji wa kimahusiano ya kawaida bila kufanya hizo commitment za kuingia kwenye ndoa. Nimeona Rosa Ree kaweka posti moja hapa imenishangaza kwa sababu ni kitu ambacho mwenyewe sijamuelewa elewa. Ameweka kama kiskeleton hapa kimelala kwenye kitanda. Hatutaweka hii picha hapa. Ukitaka kuitazama ipo kwenye page ya kwake Rosa Ree huko Instagram. Anatumia rosa_ree. Alafu akaandika me waiting to get some tango this Valentines. Wenzangu tujuane, comment chini hapo. Unaona eh? Sasa unaelewa tango akisema anataka tango ni nini?
Sijaelewa.
Basi inabidi ugoogle ujue nini maana ya tango. Anavyosema kwamba Nandy akisema anataka tango, Rosa Ree akisema anataka tango utaelewa. Kwa hivyo yeye
Mimi nahisi labda itakuwa, unajua walivyosema hivyo, unajua ukila kwa mfano chips Lazima uwe na kachumbari ambayo unaikatia katia tango.
Basi ndo hiyo hiyo.
Au kama unakula pilau pembeni kuna na kachumbari ambayo unakuwa unaikatia katia nini? Tango. So usikuta labda amemiss pilau ambalo pembeni lina tango, au kamisi chips ambazo pembeni zina kachumbari ya tango.
Yeah. Bwana. Wacha.
Kwa hiyo amemisi vyakula tu huyo. Au wewe unafikia tango gani she?
Hapana, si ndo tango hilo hilo, kwani tango ni nini? Tango ni tango hilo hilo. Kama ulivyoelewa wewe.
Tango.
Ndio. Si ndo umeelewa hivyo wewe au?
Tango la kachumbari. Mimi naelewa hivyo tu.
Anyway, BILLNASS ameweka picha hizi mbili. Though watu wameanza kuzifananisha kwa sababu hizi ni picha za watoto wadogo alafu zimepigwa zamani sana. Kuna mmoja hapa watu wanasadiki yawezekana akawa ni Nandy. Unaona, ameweka hizo picha alafu akaandika priceless, akaweka na emoji ya kopa.
Huyo alivaa nyekundu nyekundu huyo ndio wengi wanamshuku.
Anaweza akawa Nandy.
Zaka Faustini huyo. Bibie Nandy. Japo sura kama inakuja na kataa hivi, inakuja na kataa. Yaani asijakakaa vizuri sura hizi.
Okay.
Na nahisi kuna mtu amelengwa hapa.
Sawa, yeye ameziweka hizo alafu akaandika tu priceless. Unaona nimeona mwana FA kapita hapa akacheka, watu wengi kwa mfano huyu anasema chelewa chelewa wambea malizia hapo. Mwingine Bugana limerudi kindergarten mdogo mdogo tutafika mficha uchi hazai. Huyu Nandy.
Huyu Nandy shehe. Huyo alifanya nyekundu huyo. Huyu Nandy. Sema hapa alikuwa vile amekasirika. Vuta picha Nandy alivyo sasa hivi akiwa amekasirika na kuwaja fanga na hii picha.
Sijaelewa mimi bado hainiingili. Ngoja kwanza hebu tuone kwanza wewe mwana SNS unaionaje picha? Mimi bado najaribu kupata picha lakini sioni kama kuna ufanano.
Yani
Though inaweza kawa ni yeye lakini sinajua watu wanabadilika.
macho yanakuja hivi. Macho yanakuja afu yanakataa.
Nakataa.
Angalia macho, angalia pale kwenye komwe pale. Nandy huyu hapa yani.
Sawa, hongera kwa wote ambao wameitumia siku hii vizuri. Of course wenyewe tumeitumia siku hii vizuri tukiwa ofisini kama hivi, kwa sababu babu tulisema kwamba Valentines wetu ni nyinyi wana SNS, au vipi? So siku hii tunavyowatumikia nyinyi, sisi ndo tuna enjoy zaidi. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na haya yote? Share kwenye sehemu ya comments kipi ambacho umekifanya leo special kwenye siku ya Valentine, au wewe ulichill tu home na nini, hujafanya chochote kile? Tuandikie hapo vile vile, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Wewe vipi? Nasikia una mtoko mwanangu baada ya hapa.
Sina mtoko, mtoko wangu ndo huu hapa, nipo ofisini sasa hivi.
Hebu tupende basi hizo compliment.
Mtoko ndo huu sasa hivi, yani nikitoka hapa niko na wajibikia wana SNS, basi burudani kabisa.
Najua baada hapo kuna sehemu naenda, najua.
Ah, wapi we ngoja wewe.